Paula,
Abema.
mbona sasa unajibu kama uko polisi?
Hamna, ilikuwa imestuck. I'm busy here with my customers.
Kakwambia uwe bize na biashara, achana na mambo ya kiutu uzima.
Mambo ya kitu zima yapi?
Mbona umeambiwa hujui kuitika huku? Ukiitwa Paula inabidi useme abe.
Natakiwa ni naam.
Abe,
Mimi
abe, abe.
Live sijui ni deal na wateja wangu.
Kweli umeambiwa hujui kuitika. Watu wengi wamekwambia hujui kuitika, watu kama 10 wanasema hujui kuitika.
Live zungumza nao.
Nimefanyaje?
Zungumza nao. Wanaonyesha wateja wangu.
Ana anakimbia nini?
Niwaonyeshe.
Nataka namwambia ajifunze kuitika, ache mambo ya ubabaifu.
Njoo pi. Sema anaongea na wateja hapa, ndo maana mteja analia ampunguzie bei.
Sawa, Beni,
What's up?
mwambie Paula akiwa anaitwa awe watu wamesema awe anaitika abe. Paula abe.
Natakiwa nimwambie. Mwambie kila siku awe anawaambia hivyo watu.
Paula abe.
Ngoja malizane na wateja hapa one time.
Aitike hata kwa mbali. Paula,
Abe.
sema abe mama.
Haya, karibu tena.
Paula,
Abe.
abe mama.
Sema be mama, wewe unaitwa wewe.
Ah, hapo
Una utokei mkubwa, unatokea kawaida.
Paula,
Sura ma.
kwani umevaa gauni?
Sura ma.
Kwani umevaa gauni langu?
Paulo, unakumbuka ule mkubwa ile?
Sura ma.
Do you remember?
Eh.
Kwani umevaa gauni langu? Achana na sura mama.
Gani anamchana live. Hii nguo sio yako. Wewe ushatutelekeza sisi, acha tujisosomole sasa hivi. Kajala nakupenda sana na Paula na fanyeni kazi, achana na mbukuku.
Kwani
Tunakupenda pia.
Usisome kwa nguvu, wengine wanaandika matusi. Soma kimoyomoyo then jibu.
Kwani Paula hii ni shilingi ngapi?
35,000.
70,000.
70,000.
Ah, sio kweli.
Nataka kumnunulia Mesta. Kwani yuko online hapo?
Beni ni mbabaifu,
Sio mbabaifu, yuko online.
kwa hiyo ndo unamjaza,
Ile two piece pale.
kwa hiyo unamjaza Mesta.
Ana anataka ndo amnunulie. Hawezi.
Paula,
Abema. Hivi upo serious?
yes.
Jamani, sisi tunaitikiana sura ma, ndo salamu yetu hiyo.
Ah, hiyo imepita, sijui ni nani huyo anasema nakupenda. Winnie ni Dege, Paula mzuri,
Mimi au love you.
fofo. Paula umekuwa mkubwa. I don't know nani huyo.
Mje mnisupport yangu.
Nancy anasema looking cute. Tulama Miss Bantu nitakuvunja kiuno.
Paula, duka lako liko
Anauliza, kuna mtu anauliza duka liko wapi? Explain hapo.
Ah,
Explain duka liko wapi?
duka lipo Mwenge Lufungira, karibia na Mlimani Driving School. Karibu sana.
Albert anasema anatupenda, tunampenda pia. Madina, good family. Mwa.
Ni, ni, ni kama anafanya
Hiyo maswali maswali ya duka liko wapi ni mengi sana.
Yes, Kenya tunafanya delivery.
Doreen anaulizia duka liko wapi?
Lipo Mwenge Lufungula, Mlimani Driving.
Thank you. Kuna mtu anasema pokea
Hivi mbona
eh?
kwa nini hauji?
Jamani, tunaongea na wateja hapa, tunawaambia wateja waje watufikishe.
Ndio, nakuja hapa wahudumie vizuri.
Mimi nakuja kuwahudumia, yani nitavaa kwanza nguo zote, zingine nitaondoka.
Hairband yako dada P umechukua wapi? I don't even remember ninunua wapi. Ninunua zamani sana. Lakini sio kama hiyo. Lakini hivyo hivyo ni design.
Jamani, kuna mtu ana Paula, kuna mtu anataka mzigo yuko Mozambiki, unamsaidiaje wa Mozambiki?
Lai na Mozambiki inakuwaje? Kutuma mzigo. Ngoja tufuatilie kuhusu hilo. Maana hatujawahi kutuma huko.
Kuna watu wanataka nimuite Bwana Rajab. Jamani, anarekodi yuko studio, nikimfuata nitamsumbua.
Kajala ulijua.
Ah, sipendi kusuka kwa sababu naumwa kichwa sana, nikisuka tu siwezi kulala usiku kucha, kichwa kinani.
Hiyo
Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa ya mimi kutokusuka, kichwa kinaniuma.
Dukani siku gani mnakuwepo wote? Nikija kununua nguo niwakute. Kesho tunakuwepo wote kuanzia saa 3 mpaka saa 3. Kinyozi.
Hmm?
Naomba niwahudumie wateja. Leave.
Nilikuwa nataka nionyeshe kitu wateja wako.
Kitu gani?
Maumivu yamekwenda,